Rais Samia Suluhu Hassan amemteua mbunge wa Muheza Hamisi Mohamed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili, Februari 26 na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, imeeleza kuwa Mwana FA anachukua nafasi ya Pauline Gekul ambaye amehamishwa kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Mwana FA ambaye ni msanii wa hip hop nchini aliingia kwenye siasa na katika uchaguzi mkuu Oktoba 2022 na kufanikiwa kushinda nafasi ya ubunge wa Muheza Tanga kwa kupata kura 47,578. Mwana FA ni msanii wa hip hop anayeendelea kushika nafasi kubwa ya uongozi nchini, ambapo baadhi ya wasanii wengine wa hip hop ambao wameshika nafasi katika uongozi ni Nixon Simon maarufu kama Nikki wa Pili, ambaye yeye ni mkuu wa wilaya wa Kibaha, lakini pia Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu ambaye ndiye msanii wa kwanza wa hip hop kuingia bungeni kwa kura za wananchi mwaka 2010. Lakini Novemba 2015 Joseph Haule maarufu kama Professor J akaingia kwenye orodha ya msanii mwingine wa hip hop kushinda ubunge kupitia kura za wananchi wa Mikumi Morogoro baada ya kupata kura 32,259. Lakini kwa mtiririko huo utaona kuanzia mwaka 2010 hadi sasa uchaguzi umekuwa ukipeleka wasanii wa hip hop bungeni, na tumeona mkuu wa wilaya akitoka ndani ya hip hop na sasa anakuwa naibu waziri wa sanaa na michezo. Hii ni Celeb Africa TV. Kwa taarifa zaidi hakikisha una subscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.
Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.